Neno la Mungu tamu, tamu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe. Ni asubuhi njema tena Mungu ametupa siku ya leo, ni siku ya baraka kwetu.
It's a good morning. The Lord has given us a blessed day.
Maana sio wote walipokea neema ya kukutanika mahali hapa.
For not everyone received the grace to be here.
Lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na neema ya Mungu kwetu ndio kwa maana tumejipata mahali hapa mimi na wewe.
But it's for the grace of God that we find ourselves in this place.
Hebu angalia jirani yako, mwambie umependeza.
Look at your neighbor and said, you are beautiful.
Mwambie tena tulia nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And say, be calm in the house of the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali kusimama tena mbele yenu.
We thank God for giving us the grace to stand before you.
Maana ni neema ya Mungu tu.
Because it is by the grace of God.
Kwa hiyo siku ya leo tunajua kwamba tuliandaa kusema kwamba leo tutafanyia Mungu kazi kwa njia ya kutoa.
Therefore, today we said that we will contribute to God.
Na tuliandaa katika masiku mingi tuko tunazungumuza kwa ajili ya siku ya leo.
And we have been speaking about this day.
Na tunaamini kwamba ndivyo Mungu alitaka tuwe hapa gisi tulivyo.
And we believe it is the will of God for us to be here today.
Na tunaamini kwamba tutaweza, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
And we believe that we can do it, for our God is faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bila kuponda muda, tutakwenda kusimama tusome neno la Mungu.
Without wasting time, let us stand for the reading of the word.
Somaji wetu utachukua kitabu cha Wakorinto
Our reader read 2 Corinthians
wa pili 9,
9:7.
utaanzia 6 hadi 7. Wakorinto wa pili sura yake 9, utaanzia 6 hadi 7. Pia ningeomba uandae Mambo ya Nyakati 29. Mambo ya Nyakati 29 mstari 1 huyo wa 9.
Tusome Wakorinto
Ndiyo.
sura ya 9 mstari wa 6 hadi 7 kwa jina la Yesu Kristo. Lakini asema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mambo ya Nyakati tutachukua 20, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari 1 wa 9.
Mambo ya Nyakati wa kwanza,
Ndiyo, 29 mstari wa 9.
tusome Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 9, tuisome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu linasema hivi: ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Tutakwenda kujifunza somo letu la leo.
Today our teaching
Tutajifunza somo letu sadaka inayoleta matokeo.
will speak about the offering that brings results.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Sadaka inayoleta matokeo.
The offering that brings results.
Matokeo kunaweza kuwa matokeo mema aidha matokeo mabaya.
Results can be good or bad.
Lakini tunachokikusudia siku ya leo ni kwa ajili ya sadaka inayoleta matokeo mema.
But what we're focusing on today is the offering that brings good results.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
katika kitabu cha Wakorinto wa pili 9:6-7,
in 2 Corinthians 9:7,
Mtume Paulo alikuwa anaenda anahimiza kanisa la Wakorinto
Paul was encouraging the church of Corinth
kwa sababu ya kuchangiza michango mbalimbali
to bring different contributions
ama kuchangiza misaada mbalimbali ya kusaidia waumini maskini waliokuwa huko Yerusalema.
or to give offerings willingly to help the believers in Jerusalem.
Na zaidi ya yote, Mtume Paulo alikuwa anahamasisha kanisa, aidha makanisa ya Mungu,
And Paul emphasized to the church of God
ili watu wapate kumtolea Mungu kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha,
that people give with a loving heart, a heart of joy,
moyo usiokuwa na huzuni.
a heart that is not sorrowful.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na alikuwa anasisitiza zaidi sana watu wajitoe kwa hiari yao kwa moyo wa kupenda Mungu.
And he would emphasize that they give with a loving heart out of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na tunaona katika kitabu hiki cha Nyakati wa Kwanza,
And we see that in First Chronicles,
hapa tunaona ni wakati ambapo Sulemani alipochaguliwa kumjengea Mungu hekalu.
this was the time Solomon was chosen to build the temple of God.
Na wakati huo Sulemani alikuwa bado na umri mdogo.
And at the time Solomon was yet young.
Ndipo mtumishi wa Mungu Daudi akasimama akahamasisha watu wa Mungu ili wapate kuchangia michango ya kumtolea Mungu ili kumjengea Mungu hekalu.
That's when the servant of God David stood and encouraged people of God to offer so they can build the temple.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Na wakati huo wana wa Israeli
And at the time the Israelites offered to God,
walimtolea Mungu dhahabu, wakamtolea Mungu vitu vya thamani ili nyumba ya Mungu ipate kujengwa.
they offered him gold. They offered him valuable things that the house of the Lord might be built.
Na huko walikuwa wamemtolea Mungu wakiwa na mioyo ya furaha.
And there they offered with a cheerful heart.
Ndipo neno la Mungu linasema kwamba Daudi akafurahi,
That's when the Bible says David rejoiced.
Daudi akamtukuza Mungu na akamtukuza Mungu kumwambia Mungu kwamba ni wewe mwenye vitu vyote.
David praised God, saying that to you belongs all things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na siku ya leo Mungu ametupatia mapointi matatu ambayo tutakwenda kujifunza katika somo hili.
And today, God has given us 3 points that will emphasize.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunaona katika Agano la Kale
We see in the Old Testament and the New Testament,
na Agano Jipya, watu wote waliomtolea Mungu walimtolea Mungu kwa moyo mkunjufu, walimtolea Mungu kwa moyo mkarimu, walimtolea Mungu kwa kumthamini Mungu, kumweka namba moja.
people who offer to God, they offered with a loving heart. They offered with a welcoming heart. They offered out of their value and priority for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama walikuwa na vitu vingi, lakini walimtolea Mungu kwa sababu ni Mungu aliyewapatia vitu hivyo.
Not because they had many things, but they offered because it was God who gave them those things.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Tunaangalia pointi yetu ya kwanza,
We see our first point,
moyo wa kupenda.
a loving heart,
Sadaka ili ipate kutoa matokeo,
an offering to have consequences, a result, and to be beneficial.
ili ipate kuleta faida njema, inaomba Mkristo aidha muumini kutoa kwa moyo wa kupenda.
A believer must offer with a loving heart.
Pointi yetu ya kwanza ni moyo wa kupenda.
It is a loving heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema kwamba Kama mulivyokusudia mioyoni mwenu,
Paul says Each of you give as you decided in your heart.
mupate kumtolea Mungu kwa moyo mkunjufu.
Offer to God with a loving heart.
Huyu moyo mkunjufu unatajwa hapa ni moyo unayojaa upendo wa Mungu, ni moyo wa kupenda Mungu.
This heart that is spoken about is a heart that is full of the love of God. Is a heart that loves God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona kwa nini Paulo alikusudia kusema moyo.
We see that. Why did Paul emphasize to say the heart?
Maana moyo ni kitu cha ndani kinachoongoza maisha ya mtu.
Because the heart is something that is inside that leads the life of a person.
Ndani ya moyo kunapatikana nia, hisia,
In the heart is found intent, feelings and emotions, and decisions, and your beliefs.
maamuzi na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, Paulo alikusudia watu ama waumini huko Korinto hadi sasa
I'll repeat. Paul purpose for people or believers there in Corinth until today
wamtolee Mungu kwa moyo wa kupenda.
to offer to God with a loving heart.
Maana katika moyo wa kupenda uko ndiko wanakwenda kupata sadaka yao inatoa matokeo.
For out of a loving heart, they receive the fruits of their offerings.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kwa hiyo katika moyo ni kitu kiko ndani, lakini ndio kunatoka nia njema na kunatoka nia mbaya hivyo hivyo.
Therefore, in their heart, there is something that comes good intent, as well as bad intent.
Na katika moyo ndio kunatoka hisia,
And in the heart carries emotions.
na katika moyo kunatoka maamuzi mema haiza mabaya, na katika moyo ndio kunapatikana imani.
And the heart carries good or bad decisions. And the heart, we also find belief or faith.
Amena. Kwa maana Yesu alisema umwabudu Mungu kwa roho yako, kwa moyo wako, kwa akili zako na kwa nguvu zako, kwa sababu kwenye moyo ndio inakuwa senta ya mambo yote.
That's why Jesus said, worship the Lord with all your heart, all your mind, and all your strength. Because out of the heart, that is the epicenter of everything.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika kitabu cha Mathayo 6:21,
We see in Matthew 6:21,
Yesu naye anakwenda kusisitiza, anasema
Jesus emphasized the saying,
palipo hazina yenu ndipo pale mioyo yenu yatachungwa.
where your treasure is, there your heart will also be.
Unaweza kuangalia sadaka inakuwa na muunganiko na moyo, inakuwa na muunganiko na mbingu.
You can look at the offering, and it goes with the heart. It has a relationship with heavens.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inamaanisha kwamba sadaka ni hazina inayofungua malango ya mbingu na baraka za Mungu kwa maisha yetu.
This means that an offering is a treasure that opens the gates of heaven and the blessings of God over our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Baraka za Mungu zinatokana, zinakuja kwa kanuni ya Mungu.
Blessings. The blessings of God. They come from the instructions of God.
Ina maana huwezi kupata baraka ama kubarikiwa usipofuata kanuni ya Mungu.
It means you cannot be blessed if you don't follow the principles of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Vitu vya Mungu vinaenda na kanuni,
The things of God follow principle.
na kila mahali watu wanajipata lazima kuwe kanuni.
And wherever we find people, there must be a principle.
Wafanyakazi wa makampuni wanakuwa na kanuni zao.
Workers of jobs have their own principles.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanafunzi wanakuwa na kanuni zao, na Mungu naye anakuwa na kanuni.
Students have their own principles. And God himself has his own principles.
Ili akubariki kunakuwa kanuni ambazo Mungu mwenyewe anazikusudia kwetu ili tupate kupokea hizo baraka za Mungu.
In order for him to bless him, there are instructions that God himself brings to us, that we can receive those blessings of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata watu wa giza wanajua hiyo kanuni.
Even the people of the darkness know these principles.
Wanajua kanuni ya utoaji.
They understand the principle of giving.
Wanajua ili nipate kufanyikiwa, hata kama nafanyikiwa kwa njia mbaya, wanajua kuna kanuni ya kutoa kafara.
They understand for me to prosper, even if I prosper in a bad way, they know that there is a way of giving.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wanapojiongeza kwa kutoa kafara zao za giza, na hapo ndipo wanakwenda kuongezewa vitu.
And when they continue to give, that is where they increase their blessings and prosperities.
Lakini sisi watu wa Mungu, sisi wana wa Mungu, Yesu Kafara kwetu, lakini tunachoomba kukifanya ni kufata kanuni kwa ajili ya kumtii Mungu.
But people of God, but children of God, Jesus gave himself as a ransom. But what we must do is to follow the instructions and obedience to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naona Yesu anasema kwamba pale patakuwa hazina yako, ndio pale moyo wako utachungwa.
I see Jesus says, where your treasure is, there your heart will also be.
Unaona kama kuna muunganiko mkubwa wa maisha yako ya kiroho na maisha yako ya mwilini katika kutoa sadaka.
You see, there is a connection between your life, your spiritual life, and your physical life in offerings or giving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moyo wa kupenda
Therefore, a loving heart
hauoni mzigo kwa kutoa.
does not see giving as a burden.
Moyo wa kupenda Mungu unaona ni fursa
A loving heart for God sees it as an opportunity
wa kumtumikia Mungu na kushiriki katika baraka za kiungu.
to serve God and to participate in his eternal blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa kumpenda Mungu, unapoambiwa kuhusu sadaka, kuhusu michango kanisani,
A heart that loves God, when it's told about giving, about contributions to church,
hauwezi kuona kama mzigo, hauwezi kunungunika, lakini utachukua kama hii ni opportunity, hii ni fursa ambayo nimeipata kumtumikia Mungu na kushiriki baraka za kiungu juu ya maisha yangu, aje ya familia yangu.
does not see it as a burden, does not have sorrow, but will take it as an opportunity to serve God and to participate in the blessings of God over my life or over my family.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Are we together? Tuko pamoja? Ina maana chochote unachomtolea Mungu hakiwezi kupotea kamwe.
It means that whatever you offer to God, it will not be lost.
Chochote unaomtolea kwa Mungu hakiwezi kuleta hasara kama unatoa na moyo wa kupenda.
Whatever you give to God, it won't bring sorrow if you give out of a loving heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona pointi yetu ya pili ni moyo safi.
We see our second point is a pure heart.
Ili sadaka yako ilete matokeo, matokeo mema kumaisha yako, kumaisha ya familia, kumaisha ya batoto yako, kumaisha yote, kazi zote unafanya, kuwa na moyo safi.
For your offering to bring fruit, to have good results in your life, in the life of your family, in the life of your children, in everything that you do, you must have a pure heart.
Mtolee Mungu kwa moyo safi.
Offer to God with a pure heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasisitiza kusema kwamba msitoe na moyo wa huzuni.
Paul emphasizes saying, do not offer with bitterness or sorrow.
Maana anasema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
For whatsoever we sow, we reap. We'll also reap in joy.
Apandaye kwa huzuni atavuna huzuni.
When you sow in sorrow, you'll reap sorrow.
Inamaanisha kwamba unapokuja mbele za Bwana, tolea Bwana kwa moyo safi.
It means that when you come to the Lord, you offer with a pure heart.
Ndio kwa maana Yesu anasema katika Mathayo 5, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu.
That's why Jesus says in Matthew 5, blessed are the ones in pure heart, for they will see God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
katika Mathayo, utasoma baba, soma Mathayo 5:23 24.
in Matthew, please read Matthew 5:23, verse 20 to 24.
Soma hapo baba. Mathayo 5:23 24.
Mathayo
Ndiyo.
sura 5 23.
Ndiyo. 24. Soma hapo.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Na Mungu linasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na hukukikumbuka
Aha. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, acha sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili sadaka yako ipate kuleta matokeo mema,
For your offering to bear good results,
inaomba kuwa na moyo safi.
you must have a pure heart.
Biblia inasema kwamba hapa
The Bible says here,
Sadaka, wakati unapoleta sadaka yako mbele ya madhabahu ya Mungu
That when you are bringing your offering before the altar,
na uko ukikumbuka
and there you remember
kwamba kuna mtu ambaye bado una vita naye ndani ya moyo wako, inaomba uache ile sadaka kwenye madhabahu na uende upatane naye, na njoo uje utoe sadaka ili ipate kutoa matokeo.
that there was a brother or sister that you still have war in your hearts concerning them, you must leave your gift there in the front of the altar and first go and be reconciled with them, and then come and offer your gift, that it may be fruitful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza nikwambie kanisa,
Let me tell you, church,
Ukristo
Christianity
ni maisha unayoyaishi.
is a life that you live.
Amen.
Amen.
Ukristo ni maisha tunayoyaishi na wandugu wenzetu, aidha na marafiki wenzetu.
Christianity is the life that we live with our neighbors or our friends.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na katika kuishi na watu
And in living with people,
kuna kuya makwazo,
there can be offense.
kuna kuya kuchafuka aidha kuchafuliwa.
There can be offending others or being offended.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Lakini Biblia inasema kwamba unapokumbuka kuna neno juu ya mtu,
But the Bible says this. When you remember that there is something you have against a brother or sister,
acha sadaka yako na uende upatane naye.
leave your gift and go and reconcile.
Ina maana kwamba kuwa na moyo safi ni moyo unaotaka kusamehe,
It means that having a pure heart is a heart that likes to forgive.
moyo wa kusamehe.
It's a heart of repentance.
Kusamehe ni kuachilia vitu, kuachilia watu kwenye moyo wako.
Forgiveness is letting go. Letting go of people and things out of your heart.
Kusamea ni kutokuwa na roho ya kisasi.
Forgiving is not having the heart of revenge.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Haleluya.
Amen.
Kusamea ni kujipumuzishia kupata amani kwenye moyo.
Forgiveness is giving yourself peace in your heart.
Ina maana kutokuwa na roho ya kisasi,
It means that not having a heart of revenge,
kutokuwa na roho ya kulipa mabaya kwa mabaya.
not having a heart of paying evil for evil,
Ili sadaka yako ipate kuleta matokeo, lazima usamehe kwanza.
that your offering might be fruitful. You must first forgive.
Na unaomba kusamehe hata kama haujaombwa msamaha.
And you're asked to forgive everyone they haven't asked forgiveness.
Kwa ajili ya amani yako ndani ya moyo, lazima usamehe kwanza.
In order for your personal peace, you must first forgive.
Kama kuna mtu ambaye unamubeba kwenye moyo, ndugu mpendwa, hata ungetoa mabilioni ya dola, nakwambia hiyo itakuwa ni takataka mbele za Mungu.
If there is someone you're carrying in your heart, beloved, even if you offered billions of dollars, I tell you that will be nothing before God.
Sitataka kukuficha kwa sababu niko mtumishi wa Mungu.
I won't want to hide because I'm a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kila mchungaji anaweza kukufundisha hiki, maana wachungaji wengi wanatamani mleteni, leteni, lakini hii ninakuambia ni kanuni ya kupata matokeo baada ya kumtolea Mungu sadaka.
It's not every preacher will tell you this, because many preachers just want you to give and give. But this I say is an instruction to receive results after offering and giving to God.
Ukiwa na mtu unaweka kwenye moyo, ni wakati mzuri wa kuomba toba kwa Mungu, kumwambia Bwana nisaidie, nisamehe, ili niondoe huyo mtu kwenye moyo wangu.
When you have somebody on your heart, it is a good time to ask repentance with God and say, God, help me forgive, that I can remove this person from my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko pamoja jamani, tuko pamoja.
Are we together? Are we together, beloved?
Biblia inasema na ukikumbuka,
The Bible says, and if you remember, amen, you remember,
haleluya, ukikumbuka, hata sadaka yako na uende upatane na ule mtu.
leave your offering and go reconcile.
Mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba toba.
Servant of God will pray for repentance.
Kama kuna jambo ambalo unaliweka kwenye moyo, nilisikia hata waimbaji wanasimama hapa, viongozi wanasema njoo tumutumikie Mungu.
If there is something you're carrying in your heart, and I heard the singer leader said, let's come serve God.
Kama kuna neno unakosana na mtu, uende upatane naye. Ina maana walikuwa na profetize message ya leo.
If there is an issue you have with someone, it means that they were prophesying the message of today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Mungu anaongea kwa njia mingi.
For God speaks in many ways.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu amekukosea, ongea naye, sema naye, Bwana umenikosea moja mbili, tuishi kwa amani.
If there's someone who wronged you, speak to them. Speak to them. You wronged me in this way. Let us live in peace.
Maana kuchunga chunga vitu kwenye moyo vinaleta hasara mpendwa, ni blockage ya baraka zako.
Because carrying things on your heart, it only brings sorrow, beloved. It is a barrier to your blessings.
Hata kama unaweza kufanya nini, kama bado roho yako ingali na kisasi,
Even if you do anything, if your heart still carries things, that is sorrowful.
ile ni hasara. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hiyo inaomba, inatupasa kuachililia watu kwenye mioyo.
Therefore, it is asked of us to let go of people in our heart.
Kama mtu amekukosea, fanya hatua ya kuonana naye.
If someone wrongs you, try your best to meet them.
Na kama upendi kuonana naye, basi acha msamehe, muombee kwa Mungu.
And if you don't want to see them, forgive them and pray for them to God.
Roho ya kisasi inakuwaka inaombea mtu mabaya.
The spirit of revenge wishes bad on people.
Usisubutu kuombea mtu mabaya.
Do not pray evil for another.
Usisubutu kuombea hata ukimwona kama ni adui yako.
Even when you see them as your enemy, do not try to wish evil on them, because the God of heaven can change the bad to follow you who are righteous.
Usisubutu kuomba mabaya kwake, kwa sababu Mungu wa mbinguni anaweza kubadilisha ile mabaya yakakupata wewe, na ulikuwa mwenye haki unakosa haki kwa sababu ya kulipa kisasi.
And you'll miss that righteousness because of paying revenge.
Are we together?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Hii dawa iko chungu, lakini tunaomba tuikunywe hivyo hivyo ili tupate kupona kanisa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni upendo.
God is love.
Ndio kwa maana alitoa uhai wake hapa akakuja.
And that's why he gave his life for us here and he came.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his one and only begotten Son, that whosoever believes shall not perish but have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la Bwana wa Kristo wa kuomba, tunaalikwa kuwa na mioyo safi, mioyo ya upendo, mioyo ya upendo.
The Church of God believers, we are asked to have a pure heart, a heart of love, a heart of love, because
Maana palipo sadaka zetu ndipo huko tutakwenda kutachungwa na mioyo yetu.
where your treasure is, there your heart is kept as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama moyo hauna na amani, hauna na upendo juu ya ndugu yako, unamwangalia mwenzako hata ndani ya kanisa kijicho, fanya hatua ya kutubu, mtu wa Mungu.
And if the heart does not have peace or does not have love, you look at your neighbor even in church, try to repent.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu sisi sote, acha nikwambie, tuko watoto wa Mungu.
Because let me tell you, all of us are children of God.
Inachokutunganisha sote ni sadaka ya damu ya Yesu Kristo iliyomwangika pale Goligota.
What unites us together is the offering of the blood of Jesus Christ that was poured there on Golgotha.
Ile sadaka ndio ikatuunganisha, ikatuweka kuwa watoto wa Mungu.
The offering is what united us and made us into children of God.
Hii sadaka ya Yesu Kristo ndio ilikuita weye Mubembe, ilikuita wewe Murundi, ilikuita wewe Muluba, ilikuita wewe Mukasai, ilikuita wewe mtu wa kila aina, ikakufanya fasi moja ukaitwa mwana wa Mungu aliye hai.
The sacrifice of Jesus Christ is what called you as a Mubembe, and it called you as a Murundi, and it calls you as a Muluba, and it calls you as a Kasai, and it calls you every person, and it made you into one place, and you were called a child of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So unapoleta sadaka yako na huko ukikumbuka, huyo mtu simsemeshake, huyo mtu nampitaka sa vile simuoni, huyo mtu simujuaki, huyo mtu njoo hivyo.
Therefore, when you bring your offering, and there you remember that I don't speak to this person. I just pass by this person like I don't see them. I don't know this person. This person is like this.
Ukikumbuka ile jambo, ndugu mpendwa, fanya hatua.
When you recall that, beloved,
Una neema leo kwa kusikia neno hili.
you have grace today over this word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maisha ni ya Mungu, hatujue kesho yetu itakuwaje.
For life is for God. We don't know how tomorrow will go.
Unaweza ukashituka, mimi niko ninaongea hapa na ukisikia habari nyingine kesho.
You might be amazed that tomorrow, that you'll hear a different news tomorrow though I'm speaking here.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata message hii, ipokee na uifanyie kazi.
Therefore, when you receive this message, receive it and tend to it.
Maana hata huko kusamea kunahitaji neema ya Mungu akupatie amani kwenye moyo wako.
For even forgiving requires the grace of God. For God to give you peace.
Maana hii ni kazi ya Mungu.
Because this is the work of God.
Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya huyo wala ya huyo.
This is the work of God, not the work of this one or the other.
Sote tunakutana kujenga mwili wa Yesu.
We must all build the house of God.
Lazima tuwe na mioyo safi, mioyo ya kupenda Mungu.
We must have a pure heart, a heart that loves God.
Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona.
You cannot love a God you do not see and fail to love your neighbor in the church.
Unashindwa kupenda ndugu yako ama ndani ya kanisa. Unashindwa kupenda ndugu yako ndani ya kanisa.
And fail to love your neighbor in the church.
Huwezi kumpenda Mungu Kanuni ya Mungu ili ubarikiwe sadaka yako.
The principles of God for you to be blessed.
Penda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako na kwa akili zako.
You must love your God with all your heart, with all your strength, with all your mind.
Tena umpende neba wako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
And also love your neighbor as yourself.
Utaniuliza neba wangu ni nani?
You will ask me, who is my neighbor?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaniuliza neba wangu ni nani?
Who is my neighbor?
Angalia jirani yako hapo, neba wako.
Look at your neighbor right beside you. That's your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako, njoo neba wako huyo.
Look at your neighbor beside you. That's your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia jirani yako hapo, njoo neba yako.
Look at your neighbor beside you. That's your neighbor.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Tunahitaji toba.
We need repentance.
Amena.
Amen.
Tunahitaji toba.
We need repentance.
Wakati tunakuja mbele za Bwana kumtolea Mungu, lazima tushuke kwenye neema ya Mungu.
When we come before God to offer,
Tuhitaji neema itusaidie ili sadaka zetu zipate kuleta matokeo mema juu ya familia zetu na watoto wetu.
we must call on the grace of God. The grace to help us so our offering will bear fruit over our families and our children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usikuwe na roho ya kulipa kisasi.
Do not have the heart of revenge.
Roho ya kisasi inaua.
A heart of revenge kills.
Roho ya kisasi inaangamiza.
A heart of revenge kills, destroys.
Acha Mungu alipe kisasi. Ndio kwa maana aliimba,
Allow God to pay revenge. That is why we sing,
asema usifurahi juu yangu. Ndio maandiko inasema, hewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
do not rejoice over me, my enemy. When I fall, I will surely rise.
Haleluya. Ukiangalia jambo hilo, kuna mtu anaweza ukamfanya kama adui, kumbe sio adui yako.
When you look at this, you can carry someone as your enemy, but they're not your enemy.
Na ukimwombea mabaya,
And if you wish evil upon them,
unaweza kushituka Mungu anakamata ile mabaya anakurudishia yo wewe.
you'll be amazed that God might turn that evil.
So usisubutu kuombea mtu mabaya.
So do not try to wish evil on someone.
Kanisa la Mungu, ninaongea na mtu hapa.
Church of God, I'm speaking to somebody.
Usisubutu kuombea Mkristo mwenzako mabaya.
Do not try to wish evil on your fellow believer or look at someone else with a side eye.
Na usisubutu kuangalia mwenzako kijicho. Kama kuna jambo, kutana na huyo mwenzako, mupatane, muwe watu wa Mungu.
If there's a thing, meet with your neighbor and speak to them
Mufix kwenye kuwa watu kuna kuwaka mambo, lakini ni kufix.
and reconcile. Where there are people, there are problems, but there's also reconciliation.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo achilia kwenye moyo ili sadaka yako ipate kuleta matokeo mema.
Therefore, let go in your heart that your offering can bring good fruit.
Achilia kwa ajili ya amani ya moyo wako.
Let go for the peace of your heart.
Amen.
Amen.
Usiseme tu mimi niko naenda tu mkanisa mule juu bana nikaza. Mimi tu njo bana nikaza mule njo nitaenda.
Don't just say, I'm going to church because I'm being forced. I'll just go there, I'm being forced.
You waste your time. Uko unapoteza muda.
You're just wasting your time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huko ni kupoteza muda mu presence ya Mungu.
Amen. You're just wasting your time in the presence of God.
Amen.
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 So tunafanye kazi ya Mungu, zote ni sadaka kwa moyo wa kupenda na kwa moyo safi,
So out of the heart of love and out of a pure heart, do the work of God, that we can see God and our offerings to be accepted and fruitful.
ili tumuone Mungu na sadaka zetu zipate matokeo. Ya tatu, pointi ya tatu inasema, ndio ya mwisho,
The third point says,
ndio ya mwisho ili tupate kwanza kumtolea Mungu sadaka,
which is our last before our contribution,
ni kuwa kutoa kwa moyo wa utiifu na imani.
is to give out of a heart of obedience and faith.
Nikwambia ni mapointi matatu tu.
I said there are only 3 points we'll focus on.
Toa kwa moyo wa utii
Give from a heart of obedience and faith.
na imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutii ni unyenyekevu
Obedience is humility
na moyo unayotaka kutimiza mapenzi ya Mungu,
of the heart that desires to fulfill the will of God,
au moyo usiokubali
or a heart that refuses
kushawishika na tamaa ya mwili.
to be controlled by the desires of the flesh.
Huo ndio utiifu.
That is obedience.
Haleluya.
Amen.
Moyo usioshawishika na tamaa ya mwili wako.
A heart that is not controlled by the desires of the flesh.
Maana mwili wako utakwambia uchukie mtu.
For the flesh will tell you to hate.
Mwili wako utakwambia utukane, aidha udharau.
The flesh will tell you to despise and curse.
Lakini utiifu ni moyo ambayo usioshawishika na tamaa za mwili.
But obedience, it is a heart that refuses to be controlled by the desires of the flesh.
Ni moyo mnyenyekevu.
It is a heart of humility.
Ni moyo ambayo unampenda Mungu,
It's a heart that loves God.
na ni moyo ambayo unakuwa na imani ndani yake, unayemwamini Mungu.
And it is a heart that carries faith. When you believe in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huo ndio utii.
This is obedience.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Kwa hiyo tutaangalia mfano huyu wa baba yetu Ibrahimu.
Therefore, we'll look at this example of our father Abraham.
Haleluya. Tutaona katika mfano huu katika Mwanzo 22:1-12.
We see in Genesis 22, 1-12,
Ibrahimu alimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na utiifu.
Abraham gave to God with a loving and obedient heart.
Haleluya.
Amen.
Na kwa moyo wa imani kwa Mungu.
And a heart of faith to God.
Biblia inasema kwamba wakati Ibrahimu alipata mtoto Isaka, Ibrahimu akili yake yote, hisia zake zote, nia zake zote, maamuzi yake yote, kila kitu chochote akakiwekeza ndani ya mwana yake, mtoto yake Isaka.
The Bible says that when Abraham had Isaac, all his mind, his emotions, his intent, his decision, his beliefs and everything, he put that on his son Isaac.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana Isaka ndio alikuwa mtoto wa agano kutoka katika kiuno cha Ibrahimu.
Because Isaac was the son of the covenant.
Haleluya.
Amen.
Sasa Ibrahimu akawekeza kila kitu, kila kitu, kila kitu ndani ya Isaka.
So Abraham valued Isaac tremendously.
Mungu akaona moyo wa Ibrahimu.
And God observed the heart of Abraham.
Na Ibrahimu ni mtu ambaye alimpenda sana Mungu.
And Abraham was a man who loved God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu.
I want you to listen attentively.
Haleluya.
Amen.
Usiingie mu distraction.
Do not be distracted.
Hapa ndiko kuna kuya baraka zako.
This is where your blessings come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu kwa kumpenda Mungu, na uko tena anakuwa busy na mtoto yake.
Abraham, out of his love for God, he was also busy with his son Isaac.
Mungu akamwambia Ibrahimu, hebu naomba unitolee yule mwana yako, mtoto yako Isaka.
And God told Abraham, he said, offer me your son Isaac as a sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni great test kwa Ibrahimu.
That was a great test for Abraham.
Ilikuwa ni Ibrahim, mtihani mkubwa kwa Ibrahimu.
It was a great test for Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Ilikuwa ni kipimo kikubwa juu ya Ibrahimu.
It was a great measure of test for Abraham.
Lakini Ibrahimu kwa sababu alitambua aliyenipa Isaka ni Mungu alinipa.
But Abraham, because he recognized the one who gave me Isaac, it is God.
Aliyonipa hivi vyote ni Mungu.
The one who gave me everything is God.
Akamwamini Mungu, akajua kanuni ya Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema, hawezi kuninyang'anya kile alichonipatia.
He believed in God. He knew the principles of God. It is the God of mercy. He is the God of mercy. He will not take what he gave me.
Ibrahimu akaandaa safari, akaenda katika mlima.
And Abraham got on his route and he went to the mountain
Huko alienda kule katika mlima wa Moria kwenda kumtolea Isaka kuwa sadaka kwa Mungu.
to offer Isaac as a sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Are we together? Tuko pamoja jamani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sadaka inayoleta matokeo, matokeo mema.
Offering that brings results. Good results.
Ibrahimu akaenda kumtolea.
Abraham went to offer.
Ibrahimu alipomtandika, unajua zamani watu walikuwa wanatolea Mungu sadaka, wanachinja ng'ombe, wanachinja vitu, wanawasha na moto.
Back then they would slay things and turn the fire.
Ina maana Isaka naye alikuwa kwenye pati ya kuchinjwa.
And Isaac was at the place of being slain.
Ilikuwa ni mtihani mkubwa kuchukua mtoto yako na kisu muchinje.
It was such a great test to take your Own son and slay them.
Lakini kwa kupenda Mungu Ibrahimu alijua seme
But out of the love of God, Abraham knew that God is faithful.
Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko mbona sikia Daudi anasema nafasi mwani nilisoma, aseme mtolee Mungu sadaka ambayo inayouma, inayoumiza moyo.
That is why I read a certain place David says. It says, offer to God an offering that hurts, that hurts the heart.
Usimtolee Mungu kitu cha regerege.
Do not offer to God something easy.
Ndio kwa maana inaitwa zabihu.
That is why it is called gold.
Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka inayoumiza moyo, inayoleta nguvu, inayolisha moyo kwa ajili ya kumpenda Mungu.
Abraham offered to God something that hurt, something that brought trembling to the heart, because out of his love for God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu wa Mungu Ibrahimu, haleluya, alihesabiwa haki, akahesabiwa mwenye haki na imani na kipeo cha kufundisha watu, kwa sababu aliweza mtihani huo.
Amen. People of God, Abraham, amen, was accounted righteous. He was justified. Amen. Because he passed this test.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka inayoleta matokeo ni sadaka unaitoa kwa moyo wa utiifu,
An offering that brings results is an offering that comes out of the heart of obedience.
sio kwa vitu kusabia vitu vingi, lakini kwa moyo wa utiifu, kwa moyo wa kumpenda Mungu, kwa moyo safi.
Not by counting your possessions, but out of the heart of obedience, out of the heart that loves God, out of a pure heart.
Ibrahimu akasogelea madhabahu ya Mungu.
Abraham went before the altar.
Ndipo malaika wa Bwana akasema, Ibrahimu, ninaamini sasa unanipenda.
That's when the angel of the Lord said, Abraham, he said, I believe truly you love me.
Unanipenda Ibrahimu.
I believe, Abraham, you loved me.
Angalia pembeni yako kuna dume la kondoo.
Look beside you. There is a sheep.
Hebu nenda ukamtolee mimi.
Go and offer it to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayemtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na utiifu na moyo wa imani, Mungu anaenda kurudisha maradufu, kwa sababu unajua kumtii Mungu na kumwamini Mungu.
The one you offer to God, offer with obedience and a pure heart, and a heart of faith. God will return double because you know to obey God and to believe in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba katika Mwanzo 22:1 inasema 12, inasema Mungu,
The Bible says this in 22:17. It says, God,
wakati Mungu alifanya hivyo, alikuwa anajua Ibrahimu hatamwangusha.
when God did this, he knew that Abraham would not fail him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mwanzo 22:17 Ibrahimu akabarikiwa.
And Genesis 22:17 says, Abraham was blessed.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia, kizazi chako kitakuwa kingi kama mchanga wa bahari, na wewe utabarikiwa katika mataifa yote.
God said, your descendants will be as numerous as the stars in the sky, and you'll be blessed amongst the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia ile sadaka ya matokeo sasa.
You look at the results of the offering.
Haleluya.
Amen.
Chochote unachokipeleka kwa Mungu akikuwake na hasara kama unatoa na moyo wa kupenda, moyo safi, moyo wa utii na imani.
Whatever you offer to God, it is not sorrowful if you give out of the heart of love, a pure heart, a heart of obedience and faith.
Haleluya.
Amen.
Unapotoa sadaka ni mbegu, unapanda mbegu.
When you offer your offerings, it is a seed. You are sowing a seed.
Kuna siku ile mbegu itaota na italeta matokeo mema.
There is a day that seed will harvest and bring good harvest.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema, hapandaye kwa machozi hatavuna kwa kelele za furaha.
That's why the Bible says, when you sow in tears, you will reap with rejoicing.
Hapandaye haba atavuna haba.
He who sows, they will reap.
Hapondaye kwa ufuraha hatavuna kwa furaha.
He who sows in joy will reap in joy.
Wakati wowote unapanda mbegu ya sadaka, jua mtu wa Mungu uko unapanda mbegu, kuna siku utaivuna kwa baraka, kwa kelele za furaha.
And whatever season you plant, no, beloved, you are sowing a seed. One day you will harvest with rejoicing. And your children will not ask for food on the streets.
Watoto wako wataomba chakula mitiani. Watoto wako watakuwa mikia ni vichwa.
Your children will not be the tail, but be the head.
Watoto wako hawatahangaika duniani, kwa sababu unajua kumtii Mungu katika sadaka yako.
Your children will not trouble on the earth because you know to obey God through your offerings.
Sadaka yako inaleta ulinzi juu ya watoto wako na familia yako.
Your offering brings protection over your children and your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hata nikwambie mfano.
Let me give you an example.
Ndakupatia mfano wangu mimi.
I'll give you this example for me specifically.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tunaomba hata kuwafundisha kulingana na mifano yetu. Kama tuko tunafundisha, lazima tufundishe na mifano yetu.
Because we can teach even through examples. If we teach, we must teach with examples.
Kama kuna baba Ibrahimu, kuna wengine wa Ibrahimu wako hapa duniani sasa.
If there were Abraham, there are other Abrahams on earth.
Maana Bwana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
For God is the same yesterday, today, and forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka
I recall
Kuna wakati ambao mimi huko nyumbani nilikuwa ninawekwa pembeni ya njia.
There was a time back home that I was sat next to the road.
Watu walikuwa mahali nilikuwa ninaishi kulikuwa ni mahali ambapo kuna kuya parking ya magari kwenye kambi ya Maheba.
Where I was living was a place close to all the parking back in Maheba.
Na huko kulikuwa kuna nafasi, kuko shida. Kambi ya Maheba bapokezake mtu kama Tanzania.
And in Maheba, they don't just give like Tanzania.
Kambi ya Maheba ni wewe mwenyewe njo kila kitu.
You yourself have to depend on yourself.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati usiku watu walikuwa wanakuja kukonga mlango kwangu.
Every time at night, people would come knocking at my house.
Tupatie mai, tupatie chakula.
Give us water. Give us food.
Naamuka na usiku, natandika pasalo, watu wanalala.
And I would wake up in the night. I would fix my living room for people to sleep.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho ya damu na nyama unaweza kuniona kama kichaa, lakini ndiko Mungu amefungua milango ya baraka zangu.
In the physical realm, you can look at me as foolish. But that is how God has opened the doors of my blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mungu akanipa wasichana wawili.
God gave me two ladies.
Na wale wasichana wawili wakati wako wanasoma university,
And those two ladies, when they were going to university,
wale wasichana wawili walikuwa na shida ya kulipa ada ya masomo
those young ladies, they had a problem of paying for school here in America.
hapa Marekani. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akakuja hapa akahubiri kuhusu utoaji.
Servant of God came and preached about offering.
Watoto wangu wakachukua ada za pesa walikuwa nazo, wakaniuliza, mama, tufanye nini?
And my children took the money they had and said, Mom, what should we do?
Nikasema mumutolee Mungu na Mungu atajipatia.
And I said, offer to God, and God will provide.
Wakaenda kumtolea Mungu, wakaandika sheke zao wakamtolea Mungu.
And they went home and provided. And they made their checks and they gave to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Apandaye kwa huzuni, apandaye kwa kelele kwa machozi, atavuna kwa kelele ya furaha.
When you sow with mourning, you will reap with joy.
Watoto wangu walipofanya hivyo, wakaenda shule, na huko shule walienda, walipata habari kusema kwamba
When my children did this, they went to school, and there in school they went. They received a new saying
principal wao wa masomo, ule mkubwa wa masomo wa university,
that the principal of the universities, amen,
haleluya, anawapigia simu, kunajitokeza tu mubaba moja hivi tu, anakuja shule anasema mimi nakuja kuwasaidia watoto fulani, kuwasponsor ili waishe masomo.
he called them and said, there's a certain man who came to school saying, I come to help and to sponsor students so they can finish school.
Akaweka makuta kwenye kaunti zao ambayo wao watoto walishangaa, sisi wazazi tukashangaa, na wakaisha masomo.
And he took money out of his account that the children were amazed. And as parents, we were amazed. And they finished school.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmoja ni mganga na mwingine iko wapi, kunatumika benka, iko na ofisi yake munyumba, kwa sababu ya wazazi na wao kuwafundisha jinsi ya kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda.
One is a nurse, and the other works from home. Because of the teaching of how to offer to God out of the pure heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijivuni kwa sababu kuna watu wanakuwa wana translate vibaya.
I don't boast because I know others misinterpret it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuwafundisha juu ya maisha yangu mimi.
But I want to teach you from my own life.
Ni kwa sababu ninampenda Mungu na kumtolea Mungu.
It's because I love God and I offer to Him.
Nilifika Marekani, nilifukuzwa hata kwenye nyumba.
I came to America and I was kicked out.
Niliambiwa dakika mwezi fulani toka.
And I was told from this month on you should leave.
Niliishi ndani ya nyumba ya vyumba viwili na watoto kenda, watoto saba, watu kenda.
And I lived a 2-bedroom house with 9 people.
Lakini sikuacha kumtolea Mungu na kumtumikia Mungu.
But I didn't stop to offer to God and serve Him.
Nikanunua nyumba ya kwanza kumuujiza.
I bought up my first house out of a miracle.
Na sina deni yoyote kwa sababu nimempenda Mungu.
And I don't have any debt because I love God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikanunua nyumba ya pili, big house.
And I bought my second house.
Haleluya. Kwa sababu ya kumpenda Mungu.
Amen. Out of my love for God.
Kwa hiyo mpende Mungu kwa roho yako, kwa moyo wako, kwa akili zako na kwa vitu vyako vyote.
Therefore, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your possessions, and God will repay you.
Mungu atakwenda kukulipa. Hatutabeba nani example tu ya Biblia.
We cannot just give the Bible as an example.
Sisi wenyewe ni wana Biblia, wana teolojia.
We give ourselves.
Lazima tukufundishe kwa maisha yetu.
We must teach out of our lives.
Angalia maisha ya watoto yangu.
Look at the life of my children and start asking yourself, how is this woman?
Anze kujiuliza, huyu mama iko je? Eske iko na kitu gani kinafanyaka?
Is there something that she does?
Ni kumtolea Mungu na moyo wa kumpenda Mungu.
It is offering to God out of a heart of love.
Haleluya.
Amen.
Ni kumtolea Mungu na moyo mkarimu.
It is offering to God out of a heart of love.
Ni kumtolea Mungu na moyo wa kunyenyekea.
It's offering to God out of humility.
Ni kutendea watu mema.
It is doing good for people.
Sikuwake na chuki na mtu.
I don't hate anybody.
Unaweza kucreate chuki na mimi, lakini mimi siwezi nikacreate chuki na wewe.
You can create hate with me, but I won't create hate with you.
Nitakuombea mema kila wakati.
I will wish good upon you.
Hiyo Mungu ananibariki.
God has blessed me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ninaomba kukuambia, mtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, moyo safi, moyo wa kumtii Mungu.
Therefore, I must tell you, offer to God out of a heart of love, a pure heart, a heart of obedience.
Usiangalie vitu, angalia upendo wa Mungu juu ya maisha yako.
Don't look at positions, but look at the love of God over your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni mfano tosha.
This is a good example.
Angalia watoto wangu wote.
Look, all my children.
Hiyo ni mfano tu tosha.
This is just an example.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya kumpenda Mungu.
Because of loving God, I don't boast,
Siseme kwa majivuno. Ninakuambia kwa sababu ujifunze.
but I say so as a teaching.
Sio uganga wala uchawi, ni Mungu.
It is only God.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu kwa sababu ya kumpenda Mungu.
It is because of loving God.
Kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwa haki na kweli.
It is because of seeking God through righteousness.
Kwa sababu ya kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda.
It is because of offering to God out of a loving heart.
Kwa sababu ya kusaidia watu hata kama tunapitia madeception, lakini hatutaacha kusaidia watu.
Because of loving people despite what happens. But we will not stop helping because our God, He says, when you do not faint, I will repay you.
Kwa sababu Mungu wetu anasema msipozimia mioyo nitakwenda kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafunga Biblia yangu.
I have shut my Bible.
Haleluya.
Amen.
Nafunga Biblia yangu.
I've shut my Bible.
Haleluya.
Amen.
Ninakwambia mtu wa Mungu, chochote unachomtolea Mungu, leo ni siku ya harambee.
I tell you, people of God, whatever you offer to God, today is a day of contribution.
Mtolee Mungu kwa moyo mkunjufu.
Offer to God out of a pure heart.
Mtolee Mungu kwa moyo wa kupenda Mungu.
Offer to God out of a heart of loving God.
Mtolee Mungu usiyekuwa na kinyongo. Kama kuna kitu achilia.
Offer to God carrying nothing on your heart. If there is something, let go.
Umwangalie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Look unto Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayeongea hapa, muyomba yangu alikuwa ni mchungaji mkubwa huko Kongo.
I who speak here, my uncle was a great pastor in Congo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukafika wakati anakuwa mautiuti ya kufe.
And there came a time that he was about to die.
Haleluya. Mimi napenda kuongea mifano sana.
Amen. I love to give examples.
Haleluya.
Amen.
Na alikuwa mchungaji wa miaka miaka mkanisa, iko na ubiri mchungaji, lakini ajue kutolea Mungu.
And he had been a pastor for many years preaching, but he didn't know how to give to God.
Amen.
Amen.
Kukafika wakati kinywa kikafungwa, hawezi akaongea tena.
And there came a time he couldn't speak. He couldn't speak.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakampeleka hospitali.
They took him to the hospital.
Mungu akamuonesha maono.
And God gave him a vision.
Iko katika mautiuti mule munani mukoma.
At the hospital bed in the coma, God gave him a vision that returned him back to earth so that he can reconcile and know the meaning and offering.
Mungu akamupa maono iliyomrudisha tena duniani ili apate kuja kutengeneza na kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maono aliyopewa,
The offering, the vision he received, he saw that where he was going, there was no house for him to stay.
aliona mahali pake kwenye iko naenda hakuna nyumba yenye atafikia hamo. Akaambiwa kwamba malgré ulinitumikia, ulikuwa mchungaji, lakini hakuna kwenye ulinijengea.
And he was told, though you served me, there was no place that you built.
Kwenye hazina yako hakuna chochote.
In your treasure, there is nothing stored.
Hiyo si habari ya uongo, ni habari ya kaka yake na mama yangu.
This is the story of my uncle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwenye nyumba yako hakuna chochote, utakuya kufikia wapi?
And they said that in your storehouse there is nothing. Where will you come?
Haleluya. Hebu rudia uende utengeneze.
Amen. Return and reconcile.
Mjomba akarudia.
And my uncle came back on earth.
Watu walikuwa washaela nyumbani huko wanalia.
People were filled in the house mourning.
Wamama wa dada yake machozi, mchungaji, ye mchungaji.
They were all mourning, saying, the pastor, our pastor, God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Mchungaji akashituka.
The pastor was amazed.
Mnajua kunyumba huku kwetu Afrika pale zamani balikuwa wanatia mtu balikuwa tu tunachungilia pa kitanda pale.
You know, back in Africa, back then they would just keep people on their beds.
Mtu anashituka.
Amen.
Anaongea kwa anaongea.
He was amazed. He started speaking when he couldn't speak.
Anasema mimi sikuja kwa malengo ya kuishi hapa duniani tena.
He said, I don't come without purpose or with the purpose to just live here on earth.
Mimi ni mzee, alikuwa na miaka 99 hiyo wakati.
He was very old at the time, 99 years.
90 years. Akasema mimi nakuja kwa malengo, nimerudishwa.
And he said, I come with the purpose because I have been returned on earth.
Mungu ananiambia mimi nisikumtoleaga.
And God said, I didn't offer to him.
Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Akasema mchukue makoti yangu yote, alikuwa na Makoti ya dawa.
And he said, take all my coats, because he had many coats,
Mchukue makoti yote muuzishe yote, na ile itabakia pelekeni kanisani.
and sell all of them. And whatever is left, offer to the church.
Itavaa hata watu wa yatima watavaa.
I will, even the orphans will wear.
Watu wakapatikana wakanunua.
And people found, and he sold those things.
Akachukua hizo pesa zote akazipeleka kanisani.
And he took all that money and donated it to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo hapo akasema, akukupita siku mbili, akasema naona gari yangu inakuja, nyumba yangu imejaa, Bwana yuko tayari kwa kunipokea.
And 2 days did not pass. And he said, I see my car has come. My storehouse is filled. The Lord is ready to receive me.
Na katika mauti kilio changu musilie, maana naenda katika mji wa Baba Mtakatifu.
And in my funeral, do not mourn, because I'm going to the land of the Father who's holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjomba akakata roho.
And my uncle died.
Hiyo ilibakia ni ushuhuda mfamilia.
And that remained a testimony in the family.
Hata juzi nilikuwa naongea na mama, mama aliniambia jambo kama hiyo tena.
Even as I was speaking to my mother, she told me this.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiache kumtolea Mungu.
Therefore, do not stop offering to God.
Mahali moyo wako utachungwa na sadaka yako itakuwa pale.
Where your hearts will be, your treasure will also be.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Takwenda kuomba kwa Mungu.
We will pray to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuomba kwa Mungu.
We will pray to God.
Na hapa nina ile mapepa hii.
And here I have papers.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yenye iko ku target ni 3,500.
Our target is we need about 3,000.
Toa kwa kupenda juu ya moyo wako.
So offer out of your heart.
Tunasema kiwango 100. Lakini kile Mungu atakukusudia unaweza kufanya hata zaidi.
We start at 100, but whatever God puts on your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kumpenda Mungu.
Out of your love for God.
Na kisha uangalie matokeo baadaye.
Amen. And then look at the results.
Mungu anapana sawa sawa na kupenda kwake.
God gives in accordance to his love.
Haleluya.
Amen.
Usifikiri pengine unatoa pesa njoo atakuongezea pesa.
Don't think because you offer money, he will increase with money.
Baraka za Mungu anazitoaka kwa tofauti.
The blessings of God come in various ways.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Katika ulinzi anaweza kuachilia wazo ndani yako la kufungua maisha yako yote na ya watoto yako.
In protection, God can release a thought in your mind that will deliver your whole life and your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo toa kwa moyo wa kupenda, moyo safi na moyo wa utii na imani, ukisubiri muujiza wako kwa Mungu.
Therefore, offer out of a loving heart, a pure heart, and a heart of obedience and faith, awaiting for your miracle.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu tuombe kwa Mungu.
Amen. Lift up your hands, let us pray.
Haleluya. Na ningeomba waashazi unaweza kupatia watu maenvelope.
And I will ask ushers to pass around envelopes.
Haleluya. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako lenye uzima.
Amen.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Yesu kwa baraka zote ambazo umeziachilia siku ya leo kupitia neno lako Baba. Asante Mungu kwa kututumia kama vyombo. Na tuko mahali hapa Yesu ni kwa ajili ya kufanya kazi yako ili wewe Mungu ufurahi. Kwa sababu tunapokutolea sadaka hizi na tunaamini kwamba ndiko huku kutachungwa na mioyo yetu na ndiko huku kutatokea baraka za watoto wetu na familia zetu. Kwa hiyo Bwana, ninainua mioyo yote mbele zako, mioyo inayokuwa na hukumu ndani yake, moyo inayokuwa na huzuni, mioyo inayokuwa na hasira, upate kuipatia wepesi na toba, ipate kukutumikia wewe sasa na kukuabudu, maana sadaka ni maabudu kwako Bwana. Kwa hiyo nainua mioyo yetu yote mbele zako, ipate kupata masamaha, ipate kukupenda wewe na ikutolee wewe kwa moyo mkunjufu na moyo wa shukurani. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuko hii makaratasi.
Here we have our papers.
Haleluya. Na maenvelope iko hapa.
Amen. And we have our envelopes.
Wa praise and the worship,
The praise and worship team.
utasimama tu mtu mmoja tu
Just one person will stand to sing.
wa kuimbisha nyimbo. Haleluya.
Amen.
Na kisha tutaanza kumtolea Mungu.
And then we'll start offering to God.
Haleluya.
Amen.
Na hapo tuko tunatoa, naomba kila mtu atoe kile anachokusudia.
As we are offering, I'd like everybody to offer.
Peke yangu mimi natoa $200. Bwana Yesu asifiwe.
I've offered 200 to God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaendelea kutoa kama jinsi Bwana anakavyo kutukusudia.
So we'll offer according to how the Lord leads us, so that we can put the devil to shame.
ili tupate kumwaibisha shetani. Na ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni atakwenda kutushangaza.
And I believe that God in heaven will amaze us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu wapendwa.
Welcome, beloved.
Karibu wimbo moya. Wimbo.
Baraka.